Mungu ametenda kwa kweli. Nilikuwa naishi ndani ya nyumba yangu, nilikuwa sijui naishi na mdudu. Yule mdudu alikuwa anaishi nyumbani kwangu, nilikuwa nalala naye naamka naye, lakini sielewi. Nilipofika ushuhuda wa fimbo kwenye kuchapa maadui zetu, lile dudu likaonekana limetoka, lina harufu kama limekufa, bonge la dudu.
Ulienda kuchapa
Tulikuwa tunapiga maadui zetu Hapa,
hapa au kule? Tukatandika maadui.
Tukatandika maadui zetu. Yule mdudu ndo akaonekana, alikuwa anakaa uvungu wa kitanda miaka yote, mimi sielewi. Lakini yule mdudu kwenye kukaa uvungu wa kitanda, na mimi mwili wangu kwa kweli, haya magogo makubwa baba unavyosema tunastiri mambo, nilikuwa mwili wangu kama kenge, yani tunaficha mambo mwilini.
Haya makubwa makubwa haya madena, Kumbe dena inaficha mambo.
Yani nilikuwa na mabaka mabaka kama unavyoona yule mdudu, yani mwili wangu ulikuwa kama ramani ya Tanzania.
Huyo mdudu huyo alikuwa kama rangi ya Tanzania.
Yani mimi na mabaka mabaka, yani mwili mzima. Nimemaliza madawa hospitali kila siku, dawa za allergy, sindano zinakwisha, lakini siponi. Sasa baada ya kufa yule mdudu, nilipokaa na ile hali kidogo ikaanza kubadilika. Sasa kwenye kuoga mto Yordani mwezi huu wa sita, mwisho wa mwezi, ule mwili ukatoka, alafu nilikuwa na chata kubwa hapa begani, ni muhuri ambao ule muhuri, kwenye ule muhuri, ndani ya muhuri ulichorwa mdudu yule kama unavyoona ile tattoo.
Huu wa juzi. Hebu ngoja. Chata. Alafu katikati ya chata yule aliyekufa, yule aliyekuwa na mabaka mabaka kama mwili wako iliyofichwa na dena.
Ndo kulikuwa kati ya lile duara kuna mdudu yule aliochorwa kenge, Yule alikuwa na mabaka mabaka kama mwili wangu aliofichwa.
Ile chata ilitokea wapi?
Ndio sijui, yani ile mimi nimestukia tu ndani ya maisha yangu na muhuri mkubwa ndani ya mkono. Nimeshaenda kwa waganga kienyeji, walichanja hapa wakanipaka kuku ambaye aliozaliwa na siku moja.
Sasa mganga wa kienyeji alikutuma kuku aliyezaliwa kwa siku moja. Kuku, sema haki ya Mungu.
Kuku haki ya Mungu.
Kendo kampata
Nikampata, yani akikang'atuliwa kwenye yai asichukue siku tatu. Yani ana siku moja, siku ile akang'atuliwa ile. Wakanichanja hapa wakapaka damu.
hapo kwenye chata.
Kwenye chata ile. Haikufutika, ile imepona kidonda tu, ile chata ikarudi ikawa vile vile.
Kuku wa siku moja ikumaliza.
Haikumaliza.
Sasa tuambie nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya kuoga mto Yordani, kurudi nyumbani kuamka, nilipojitizama sina chata.
Ukakuta kuna chata baada ya kuingia mto Jordan na kula matunda ya mwezi wa 5.
Hamna chata. Ya mwezi wa 5.
Nadhani jirani yako sasa ameanza kuchapa watu. Kilichoshindikana kwa kuku aliyezaliwa siku moja, Nabii Sniper amekuja kuizamisha mto Jordan, na mwanamke alipovuka mto Jordan akala matunda, alama ikafutika. Leo ukimwi wako unafutika katika jina la Yesu. Ile alama imekwisha na mabaka mabaka yamekwisha.
Hamna tena. Sina tena mwilini.
Tuwakumbushe watoto wetu.